Guys, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Welcome back to our YouTube channel. It's your girl Kama Cha. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to our videos. And guys, I'm back with another new video. Just niliwaahidi guys, nikawaambia umbea lazima guys niwaletee umbea. Hatutaki kujua ni aina gani guys, but katika hii umbea guys utajifunza mambo mingi, utajifunza mambo mingi. So guys, ule kitu tu ninakuomba guys, stay connected, ulike the video, subscribe kwa hii channel guys, kwa kupata umbea zaidi kutoka mbali mbali guys. And guys, sasa leo niko na umbea guys. We semeni guys, msheneni afya, na huwa ninawaambia guys, mshene ipendi uzembe. So are you ready for this? Hope mko poa na ninajua guys hii video itakuwa tamu. So unapoenjoy hii video, please make sure unaipatia like. You know what? Unapopatia video like huwa inatembea inafikia pia wale wengine haraka sana, haraka sana. So guys, karibuni katika video ya leo. Karibu, karibu, karibu sana, ninawapenda sana. Greetings guys from Mama Gift, amewasalimia sana. Ya, tuliwaambia tuko na matanga, hope tutazikana Saturday, kutakuwa na mazishi Saturday. So hivyo ndio maana amepotea. But guys, mimi ninataka tu niwaambie watu wangu, ni kubaya, ni kubaya. Eme guys, like the video, subscribe, share, comment. Tuingie katika video, karibuni, come with me guys, tuone hii video muone kuko aje.
I'm sorry guys to laugh. Poleni, poleni, poleni size guys. But guys, kuna vitu zingine guys inabidi tu unacheka. Yaani kuna video zingine unatumiwa ama unapatana nazo guys unacheka. So guys, hii video nimetumiwa guys, hii video nimetumiwa imetoka kule Kisii. Nawaambia guys, huyu msichana vile mnamwona tu hapo ako na mimba. Ako na mimba na alienda kuiba kuku ya wenyewe. Anyway, akipole, Mungu tu anisamee. Huyu msichana alienda kuiba mimba, akuiba sikia ati kuiba mimba. Huyu msichana ni kama mtoto alitamani kukula kuku. Kulingana na mimi, but yeye venye ameulizwa anasema ni bwana yake alitamani kukula kuku. So bwana ya huyu mwanamke alitamani kukula kuku. Mwanamke naye akaona tu eli afurahishe bwana yake, akaenda akaiba kuku ya wenyewe, akakuja akaichinja vizuri vile mnaona. Alichinja vizuri, akawa sasa anataka kuitayarisha apike, ndio bwanake akitoka kibarua akuje apate yani supu ya kuku. Bwanake akuje apate nini? Supu ya kuku, watu wangu. Lakini nawaambia, mnadhania supu ya kuku ake aliikula? Supu ya kuku akuikula. Alipokuwa amemaliza kutayarisha tu hivi kuku yake tu hivi, ameitoa manyoya, ameichinja, ameitoa matumbo vizuri, sasa nataka katekate. We mwenye kuku ndio huyu. Akachikwa. So venye alichikwa guys, walimfunga ile kuku, wakaifunga kwa kamba na akafungwa kwa shingo. Na vile mnamwona huyu msichana ni mjamzito by the way. Yeah, ni mjamzito. So ile kuku alifungwa kwa shingo yake, akaambiwa watembee nayo kijiji mzima, kila mtu ajue ameiba kuku. Oh my goodness. Sasa vile mnamwona tu hivyo anazungushwa kijiji mzima, akapitishwa kwa kashule fulani hapo sasa. Watoto sasa wakaanza kumfuata. Watu wakaita watoto, wakakusanya watoto sasa watembee wakimuimbia wimbo, mwizi wa kuku, mwizi wa kuku, mwizi wa kuku, bibi harusi. Kumbe msichana wenyewe aliolewa na harusi kwa kanisa la SDA. Hati mwizi wa kuku, mwizi wa kuku. Nawaambia guys, yani watoto wakatembea na yeye wakimfuata kama wanamuimbia hiyo kawimbo sasa ka mwizi wa kuku. Na mkumbuke vile mnaona tu hivyo, kuku iko wapi? Kwa shingo, yani exhibit yake ameibeba.
Yani wakamzungusha, lakini ile kitu imeniuma nikasema woi, wangemsamea tu, wangemfanyia hivyo. Juu hata wanaona tu ako na mimba. Lakini mwenye kunitumia hii video vile nilimuuliza kwa nini amefanyiwa hivyo shwari na ako na mimba. Wakasema ile kitu yenye ambayo iliwastua vile aliulizwa kwa nini ameiba kuku, alisema ni mzee wake alimwambia anasikia kukula kuku. I wish angesema tu ameshikwa na tamaa yeye kama yeye, at least watu wangeelewa, waseme tu maybe mtoto wake kwa tumbo ndiye anatamani kufanya nini, kukunywa supu ya kuku. Lakini guys, ni mzee ndiye amemweka kwa temptation. Yani alikuwa anatafutia mzee wake. Huyu madam, yani hiyo kuku alikuwa anataka achinjie mzee wake, ndio mzee akitoka job, yani akitoka shughuli zake akuje apatane na kasupu ya kuku. Wa? Semeni kutunza ndoa. So madam alikuwa anajaribu kutunza ndoa. But anyway guys, mimi ile kitu yenye tu ningependa tu kusema, aki tujaribungu tu, yani tabia zingine, yani shetani ingine tuchike shwari. Huyu ni mtu amefanyiwa harusi, huyu ni mtu amekaa kwa ndoa, hata mnaona tu ako na mimba. Imagine saizi anazungushwa tena kijiji mzima na hiyo kuku kama ameibeba kwa shingo. Sijui ama mtu akiingiliwa na tabia ya wizi, sijui ama hiyo pepo uwezo ukajitoa. Mimi najua mimi naweza kataa. Imagine mimi naweza kataa. Hata mimi naibaibanga tu vitu, nishaibaiba tu vitu Lakini huwezi ifanya sasa kitu kama hiyo ni kubwa. Mimi nitaibaiba tu vitu tudogo tudogo, tu pesa hivi. Yani guys. Yani ni video ingine tena inapea huruma juu. Ukiangalia tena unachikwa na huruma. Guys, mimi kwanza nachikwa na huruma juu. Sasa nikiimagine tu vile ako na mimba, wanamzungusha. Yani walimtembeza hiyo area, baliamua tu yani wamzungushe, ati yani wanamzungusha atembee na hiyo kuku kwa shingo, kila mtu ajue ameiba kuku. Imagine hiyo ni aibu ya aina gani? Hiyo ni aibu ya aina gani? Nawaambia amezungushwa kila kona. Yaani hata karibu ni kama asikie kuzalia kwa barabara. Yaani wamemzungusha, msichana akachoka, wanamwambia hapana. Ndio chike hii kuku ikimbize huko kwa mashamba. Oichike, si uko na nguvu ya kutembea. My dear sister, tembea. Tuendelee na safari. Msichana akatembea. Sasa mimi nikasema sasa ili basi wangengojea tu wamchike kama mzee wake yako. Wamtembeze basi akiwa na mzee wake. Hey. Yani aibu zingine we guys, aibu zingine aki wizi iko na aibu zingine ndogo mbaya mbaya. Yani kuna tuaibu twingine tudogo tudogo, yani tunakujanga na wizi pako nasikia hapana. So you just imagine hivyo ndio sasa huyu msichana amezungushwa tu na hiyo kuku. Lakini hata wenye kumzungusha shwari. Ati kwanza aliiba kuku ya Chairlady, ati sijui anaitwa Chairlady. Yaani hawa wanawake wanasiasa kwa mitaa wenye wanapenda sana kukampenia wanasiasa. Sasa ndio mwenye kuku. Imagine ni mwanamke kama yeye. I wish tu wangemkalisha tu chini, wamuongereshe, bamwambie tu hii tabia sio mzuri, kwanza unapokuwa uko hivi, sasa iwe ni mjamzito, sasa iwe ni bibi ya mtu, you need to settle, you need to change. At least wamuongereshe vizuri. Lakini just imagine Chairlady tu alisema tu azungushwe area yote. Nasikia alitembezwa akatembezwa kutoka kwenye alitoka wakampeleka mpaka Nyamira town. Just imagine. Na kuku yake ikiwapo kwa shingo. Mwenye kunitumia hii video ananiambia msichana alifura miguu. Yaani wale watoto wana guys, hata kama ni kuiba hapana. Hata kama ni kuiba hapana. Hey guys, hata kama ni kuiba haki hapana. Wa. Mimi ninasema tu hivi guys, wewe nataka tu ingie tu hapo kwa comment section tu. Yaani wewe utuambie walifanya poa guys, walifanya poa kusema ukweli. Ndio ni mwizi, ndio aliiba. Lakini kuna aibu zingine guys zinaenda too much. Kuna aibu zingine zinazidi, ndio aliiba.
Lakini hiyo kumzungusha mpaka mwingine afure miguu, Na wanaona ni mjamzito, ai, wangemsamea tu. Yani wangemwongelesha tu, yani kiuzazi, juu ni msichana mdogo bado. Wangemwongelesha tu, yani wangemitia wazee, wamkalishe chini, wamwongeleshe, wamwambie you need to change. Kuliko kumzungusha. Yani just imagine ozungushwa alafu watoto wako nyuma yake wanaenda wakimwimbia wimbo mwizi wa kuku, mwizi wa kuku. Ai, jameni. Ai. Anyway guys, ni mambo ya dunia. Mimi niwaambia tu nitawaletea tu mshene kamili vile tu mambo yanaendelea huko kwa background. Jua hata nyinyi wenyewe mjionee. Lakini we huwa wenyewe ndio kuiba ni mbaya. Kuiba ni mbaya. Imagine. Yaani saizi hata mtoto mwenye ako kwa tumbo anashangaa, mam, tumetembea sana. Ah. Anyway, ni jambo la kushangaza. Mlike the video, subscribe, then share. Ninawapenda, tungojee tu video ingine. Nitakuwa nawaletea vile mambo huenda kwa ground. Asanteni.